Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kadhalika katika kujua uzuri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mazuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuelewa kule kuwa mimi nataka kuyajua sifa zake, kujua tabia zake, kujua mazuri yake, kujua mema yake, kujua kile kinachofungamana na Bwana Mtume swalla sallam ni moja katika njia ya kumtumikia Bwana Mtume swalla sallam na kumsifu. Wakati mimi nitakuwa nafuatilia, nataka kumjua Mtume alikuwa na sifa gani sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alikuwa na uzuri gani sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alikuwa na ubora gani sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni moja katika kumtumikia. Kuna mifano mi hupenda kupiga. Leo tumekuwa twaishi katika maisha ya watu kupenda vyama au timu. Kule wewe kutaka kuijua timu fulani ilifanya kitu fulani, timu fulani ilichukua player mwaka gani, timu fulani ilichukua kikombe, ni katika kuitumikia ile timu, katika kuweza kuitangazia ile timu ilikuwa vipi. Sasa huu mfano wa kishenzi, wa kipumbavu, usokuwa na maana, usokuwa na thamani. Fikiria wewe wataka kujua Bwana Mtume kazaliwa lini, amezaliwa vipi, kalelewa na nani, kalelewa vipi, kaishi na nani, kaishi vipi. Ni kumtumikia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni moja katika sababu ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa taarudh kadhalika, na ni moja na katika sababu kubwa kutaaradhi linafahati fadli almamduhi, upate fadhila za ule unayemsifu. Ikiwa leo kuna watu wanawasifu watu, unajua hakika waongo, hawana maana, hawajafanya lolote, hawajasaidia umma lolote, wanajisaidia wao na matumbo yao na familia yao, lakini na wewe ukimsifu utapata chochote, lakini una uhakika huyu unayemsifu hana sifa hizo. Sema sisi hatuna kiongozi, hatutopata kiongozi, hatutopata mtawala, hatutopata sijui nini sijui nini sijui nini, hatutopata kocha, hatutopata maelezo tu, ili na wewe upate faida. Na pengine yule unayemuongoza, yule unayemsifu hana yale maelezo. Sisemi kila anayesifiwa hana, lakini wengi wanasifu watu ambao kwamba kwa sifa hawanazo. Je, huoni wewe kwamba kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza umemsifu mtu ambaye kwamba astahiki kusifiwa, mtu ambaye kwamba ni kweli kwa sifa unazomsifu ni kweli, unamsifu mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa fadhila hizo, kampa ubora huo, kampa wema huo. Sasa unapomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam umejijengea kupata nafasi ya kupata fadhila za yule mwenye kusifiwa. Wastimtari li sahaibi ihsanihi, na kujinyeshea we mwenyewe kuvuta mvua ya mawingu wa ihsani zake. Ikiwa mtu wa kawaida tu ukimsifu akupa chochote, je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwezi kukosa kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ujue katika hilo, si tu unapomsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapofuatilia habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tataaradha li rahmati ilahiyya, wajisababishia kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Mtume ndiyo rahma kubwa ya Mwenyezi Mungu. Ana rahmatun muhda, mimi ni rehma iliyoletwa tunu kwenu nyinyi, imeletwa hidaya kwenu nyinyi. Sasa ikiwa tuambiwa wakati unapotaja watu wema kuna teremka rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, unapomtaja mwema wa wema Ngome ya wale wema. Hao wema wote tegemeo lake kwa Mtume sallallahu, tegemeo lao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Mtume ndiyo mumidduhum, ndiye anayewanyoshea, ndiye anayewapa. Mwenyezi Mungu asema kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbika wama kana atau rabbika rabbuka mahdhura, tunawapa. Sasa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innama ana qasim, mimi ndo nigawanyao, wallahu huwal mu'ti. Ina maana huwezi kugawanyiwa hata ukapewa na Mwenyezi Mungu mpaka upitie kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innama ana qasim, mimi ndo mgawanyaji, mtoaji ni Mungu. Leo tukubaliana kwamba kila department kuna mtu yeye kazi yake ndo atakayekuwafikishia. Serikali mathalan itatoa pesa za ujenzi, lakini ni nani? Kuna mtu fulani yeye ndo anafikisha zile pesa, sio yote. Anaweza kuwa naibu wa rais, lakini si kazi yake. Kuna anayekuwa na kazi yake ya kutoa zile pesa, treasurer. So hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ndiye anayegawanya vipawa vya Mwenyezi Mungu. Sasa unapokuwa wewe wamtumikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ujue ndiyo sababu ya kupata rehma ya Mwenyezi Mungu, ni sababu ya kupata vipawa vya Mwenyezi Mungu, ihsani ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Hivi vinavyogawanywa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mgawanyaji ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume ndio sayyiduhum, sanaduhum, mumidduhum sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni mimi na wewe tujue faida ya kumsoma, ya kumjua, ya kumtangaza, ya kumueleza, ya kumueneza, ya kumsambaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapata vitu kadhaa wa kadhaa kutokamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupenda kutangaza sifa zake, kutangaza habari zake, kutangaza maelezo yake, kutangaza utukufu wake, kutangaza kila lilofungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.